Rahmanir Rahim. Rabbil alamin. Inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون والذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Wanafunzi, mnajua kwa sababu gani nimeanza kuwachanganya hivi? Lengo kuu la kuweza kuwachanganya huku ni kuweza kuwapa darsa kwa ajili ya mwezi mtukufu. Haya, wanafunzi, huu ni mwezi gani? Sawa. Huu ni mwezi wa Shaban ambao tunaofuatia nao ni mwezi mtukufu. Hivyo basi, mwezi mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tuhifadhi na tuheshimu, maana umebeba mambo mengi mengi sana. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umebeba Qur'ani yetu. Hii masafu ambayo mmeniona nayo, yani ni yote imezungumziwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio imeteremshwa hii Qur'ani. Kwa hiyo natakiwa tuache mambo maovu na mambo ya kusengenya. Mmesikia? Kwa hiyo mimi nitakuondosheni. Kesho hamtokuja chuoni kwa ajili ya kujiandaa na maandalizi ya Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani tutakuwa tunabadilisha muda. Kwa hiyo ina maana hatutokuja asubuhi na mchana. Sawa sawa? Muda wetu utakuwa ni huu mmoja tu. Wa hadha salam.
Insha Allah. Barakallahu fi. Masha Allah.
Someni dua kikao.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Taqabbal dua yetu.
Wataanza kutoka wanaume alafu watafuatia wanawake. Sawa?
Katika Uislamu kwanza uitafute elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema talibul ilmi faridhatu ala kulli muslimi wal muslimati wa muslimati. Kutafuta elimu ni faradhi. Maana ukisikia kitu faradhi ujue kitu nini lazima kimetiliwa mkazo. Faridhatu ala kulli muslimi wa muslimati, ni lazima kutafuta elimu kwa Waislamu wanaume, lakini na kwa Waislamu wanawake. Mtu asiseme mimi Muislamu, lakini anayoyahitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka nyuma ya mgongo, akasema vipi? Mwanamke akishafunga Ramadhani akimtii na mumewe akaswali sala tano, tayari jana tunayo Firdaus.
Wa ghafla.
Haya.
Habari za saizi kwanza?
Salama kwema.
Kwema kabisa.
Haya, vipi naona mwenzangu kifua mbele. Kwema.
Kwema kabisa, naelekea hapo nyumbani kumfuata Maya ili twende tukachukue vijora tukavisambaze. Haya na wewe, haya ondoka kwenye kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hilo ndo lilibakisha kulizungumza bwana. Ha? Hichi ndio kipindi cha mavuno. Huu ni mwezi wa Ramadhani. Na kushangaa wewe unaenda kutafuta vijora sasa hivi unasambaza haya vijora hivyo kwema.
Mzee wa ghafla, kwani hujui kama tuna kijambo chetu?
Ah! Kumbe bado una hilo jambo bwana. Ha? Hilo jambo kama kuwepo lipo. Lakini hichi sio kipindi chake bwana. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alau wewe katafute mashafu, katafute juzuu, usambaze upeleke vioni bwana. Sio unapeleka vijora.
Mzee Burhani habari anazo na sisi katuambia na jambo letu lipo kama kawaida. Na hivi sasa ndo hapa natoka tena, unanichelewesha.
Sawa, nimekuelewa bwana. Wewe unajua kasi mzungumzaji wangu mkuu wewe. Ha? Mimi mzee Burhani ndo mzungumzaji wangu mkuu na maagizo yote anayo. Nafikiri utakuwa umenielewa bwana.
Unanichelewesha babu wewe miewe. Ah.
Wewe bado ungali tu una imani hiyo kwamba Ramadhani watu wanaolewa? Hapa pana ndoa Ramadhani bwana. Hapa unamalizika mwezi ndo ndoa itakuwepo. Siozeshi mwanangu mimi kipindi cha Ramadhani bwana. Nyinyi hamjajua siku za kwenda kuoa. Ah. Ramadhani baada ya kutafuta ibada ukafanya ukaozeshe na vijora juu.
Nikwambie tena, karibu tena. Nimekupa muda kwa kukupa nasaha, lakini pia nikwambie uchague jina. Sijui umepata mchumba pale, sijui umefunga ndoa, sijui au vipi.
Hamna, sijafunga ndoa ila nipo na mtu naishi naye.
Ni vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavikemea na anavikataza sana sana kabisa, hususan haya miezi tunayokwenda nayo, kwa sababu chochote ambacho utakifanya shari itaongezeka zaidi mara mbili. Weza kukaa na mtu aliyokuwa hamjafunga ndoa. Ningekuomba kama kutakuwa na uwezekano wa kuondoka kwa huyo mtu ambaye hamjafunga ndoa, njoo hapa nyumbani. Maisha yako yote yatakwenda vizuri hapa, ukiwa nimekudhibiti na wewe mwenyewe tayari heshima yako itakuwa inaendelea vizuri.
Mama, mi kuhusiana na jina, mi ningependa tu nakupa pendekezo nichagulie wewe.
Napenda sana katika jina langu ambalo wakati umenipa hii fursa, mimi nikwambie jina lako basi la kwa ni bibi au Mama Hajra.
Haji.
Hajra inshallah. Napenda nikuite hilo jina Hajra.
Asante sana.
La baba tu litaendelea kama kawaida, kama lilivyo. Kama yeye alislimu, kama hakuslimu, basi la baba litabakia kama jina la kawaida. Nashukuru sana. Ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
alla ilaha
illa Allah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna
anna
Muhammadan
Muhammada
Rasulullah
Rasulullah
sallallahu alayhi
sallallahu alaihi wasallam.
wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin. Asante Mama Hajra.